Hallelujah. Ezekiel 18 and verse 24. Neno linasema hivi. The word says this way. But when a righteous man turns away from his righteousness and commits iniquity and does according to all the abominations that a wicked man does, shall he live? Mtu yeyote ambaye alikuwa mtakatifu na afanye dhambi, haleluya, na afanye hizo abomination zote vile zinafanywa na mtu ambaye ni wicked, huyo mtu ataishi? Haleluya. Mtu ambaye ameokoka na afanye dhambi na afanye hizo takataka zote zinafanywa na mtu ambaye hajaokoka, huyo mtu ataishi? Haleluya. Ucio mundu ni egutura. Neno linasema hivi, verse B, all the righteousness which he has done shall not be remembered. Haleluya. Unaona hasara ya kurudi nyuma? Haleluya. Yaani mhubiri akirudi nyuma, injili zote ameaichapa ni zinakuwa bure. Keza zote ameaienda zinakuwa bure. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama wewe ni mshirika, all the work you have done all those years, hata kama ni 50, they are counted zero. They are not remembered. Hebu imagine, kesha wanathiĩ, kesha umeienda crusades. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unabii umetolea watu mpaka wengine wanakutukana. Urudi nyuma inakuwa zero. No turning back. Hallelujah. No turning back. All the righteousness which he has done shall not be remembered. Miaka 10 Mungu hakumbuki tena. Miaka 20 Mungu hakumbuki. Injili ya kubembeleza watu imefika mwisho. Nikwambia ukweli, ukirudi nyuma ile kazi yote umefanya ni bure. Haleluya. Zile kesha umekuja hapa Mungu hatazikumbuka. Milima umepanda, ukaenda Gatoroni, ukaenda sijui Meru, ukaenda wapi. Mungu anasema I will not remember if you turn back. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kujinyima, ulijinyima ili upatiane katika nyumba ya Mungu. It will not be remembered. Haleluya. Sasa baadaye ipotelee, jikaushe kwa Mungu. Wewe umie kwa Ngai. Utungata ni ukare. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani imagine na vile umewekwa vidonda katika injili, vile umekwazwa katika injili, alafu usahau. Usije ukasahau. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata kama ni mtu na umpendi na ndũrenda kũmuona, wewe ũmie mwĩre ndikwenda gũkuona tu no nĩkwenda kuona Ngai. Hallelujah. Because watu hata wagushagwi na shetani, wanagushagwa na watu. Most of the time when you ask a believer, anasema mi niliona kanisa hiyo siendi tena kwa sababu ya ABCD. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiogope hata kama ni mchungaji. Juu wengine wanaambiwa na mchungaji ate mafuta, mafuta nitaya mafuta kitu gani? Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. The pastor carries nothing. The anointing is of the Lord. The pastor is Kamau of Njoroge, Mwangi wa Kinuthia. The anointing is of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na tunatafuta uhai like you. Vile mnatafuta uhai. If you don't walk according to the will of God, we shall never see heaven. Hallelujah. Ngai aratwĩra wega marĩa mothe waneka, if you go back, I will never remember them. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na that is why watu wanaulizaga, ikifika mbinguni atakwambiaje hakujui? How does God does not know me? And he used me. He used me in Kakamega. He used me in this place. And yet he is saying that he does not know me. It is because you went back. Tondu wacokire thutha. Hallelujah. Because of the unfaithfulness of which he is guilty and the sin which he has committed, because of them he shall die. Hallelujah. Nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokeka.
Kwa sababu ya kutoaminika na yale mambo mabaya ametenda na zile dhambi ametenda, huyo mtu atakufa. Haleluya.